Yes, amjambo wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Kama vile mnavyojua, mulishaona, mulishasikia, ni mimi wenu mpenzi kabisa Kolomboka mbele ya mikrofone ya Holly Official. Ni hapa kabisa nimekuletea moja kwa moja habari zetu za asubuhi ya asubuhi. Leo ni tariki 4 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Kolomboka ni mimi kabisa, original, mwenyekiti mwenyewe kabisa. Katika asubuhi ya leo tumeendelea kuwapatia kabisa moja kwa moja mambo jinsi ilivyolala, na tukianzia hapa kwetu mjini Goma, mahali ambapo tupo. O, kwa kweli hapa mjini Goma tumelala na tumeamka na tumeona asubuhi ya asubuhi, ila wengi hawana matumaini ya kuishi. Sababu gani wanakosa matumaini ya kuishi? Wanakosa matumaini ya kuishi kwa sababu ya mauaji na kutwaliwa bila hatia. Watu wamekufa, wengine wameuawa bila hatia, na imevumbulikana miili ya watu wengi sana ambayo imechimbiwa ndani ya shimo na kutupwa huko, ambao walikuwa ni vijana waliotwaliwa na kusema ya kwamba wanabebwa jeshini, lakini imekutanika kama wametiwa ndani ya shimo kwa ng'ambo za Rusayo, na hapa imeleta shida ndani ya mioyo ya watu. Wengine vijana wanaanza kukimbia na kutafuta mahali pa kwenda kuishi, sababu kuishi Mkongo inakuwa kama vile kuishi ndani ya nchi ya utumwa. Maana wengine wanasema ya kwamba tutaishije huku, tutaishije hapa, tutaishije kabisa, kazi hakuna, mafanikio hakuna, mauaji mbele. Alafu mauaji haya mara nyingi inalenga sana vijana wanaume, na hapa tumeona kama hii ni kaoneo kikubwa sana. Kwa nini vijana wanaume ulengwa sana katika vita hivi? Kwa nini wao ndio wako sible ya mauaji kila leo? Wanapokuja kuchukua watu ni kuchukua wanaume kwenye masomo, wanapokuja kuua wanaua wanaume. Kwa nini vijana wanaume na wababa, kwa nini wamekuwa sible ya vita? Wengi wamejiuliza tulifanya nini? Wengine wanasema tuko na hali gani? Tuko wapi? Nchi si yetu ama ni je? Hata watoto wengine wanaanza kuuliza wabababo, eske tulikuyaka namna gani ndani ya hii nchi? Inakuwa ni huzuni sana, inakuwa ni huzuni kabisa kuona mtoto alijua kama yeye ni Mkongomani na iko ndani ya Kongo, lakini anaanza uliza baba yake, kweli tulikuyaka mwa hii nchi namna gani? Nani aliyetuleta hapa? Tulitokeaka wapi kusudi tuwe hapa? Yaani unakutana Mkongomani hana matumaini, maana matumaini inaenda ikiisha. Wandugu wapendwa, hii ni mambo inayopitika hapa mjini Goma, Nord Kivu, na hapa kabisa inaonekana kabisa watu kuwa na mashaka ya maisha. Kwa kweli, ikiwa ni mchana utaona wamoja wamechuruza, wengine wamekuwa, lakini roho zao haziko. 85% ya watu ambao wanaishi Goma wanaishi kiboga cha kifo. 15% inaishi katika hali ya majuto ya dunia na 10% inaishi kwa kusema labda tutakuwa. Yaani wote wamefungia kitu kimoja, woga ya maisha.
Na hapa droit de l'homme, opinion internationale, MONUSCO, ONU na watu wengine wote wametoa vibarua kila leo kwa ajili ya statement ya watu wanaoishi katika nchi ya Kongo. Yaani wamekutana kwamba nchi ya Kongo imepanda sana kwa oga, yaani watu wamekuwa wenye woga kila leo hapa mu Nord Kivu na Sud Kivu. Tunaenda katika uwanja wa mapambano tukiwa tu kwanza, tukiwa hapa hapa tu katika Nord Kivu, tukiwaambia kama ngambo huko za Lubero kabisa mapambano inaendelea mahali ambapo panaitwa Luofu na Karinga huko kabisa, mapambano ikiwa mazito dhidi ya M23 pamoja na WAZALENDO wakichangana na FARDC. Na hapa kabisa inaonekana mapambano kuwa mazito sana tena magumu kabisa. M23 inaendelea kuwa chini na FARDC ikiwa juu, lakini kwa sababu watu wametoa matumaini kabisa, wana haja ya kusikia FARDC, maana inakuwa kama vile nyimbo ya zamani iliyopita. Yaani ni kusema FARDC inakuwa kama vile imedecevoir population yake, na hapa wengi wanaanza sema hata kama wamekuwa juu watapana pale, maana trahison iko mingi sana mu FARDC. Na hapa kila muhusiano wa FARDC ameendelea kutiliwa kidole na kusema nawe utaujisha tu hapa. Na hii kabisa inakuwa ni kitu ngumu sana kuhakikisha kwa watu wakaaji wa mahali. Tunapoita huko wanatuambia ya kwamba FARDC iko yulu inapiga, lakini hatujue kama itabaki. Na hapa kabisa inakuwa kabisa kuleta roho ya kuogopa mbele ya watu. Ila kwa hivi tumeongea, ndege za Sukhoi zimepanda kabisa na kupiga hapa ngambo za Luofu na M23 wengi ufariki, lakini inaendelea kuonekana ya kwamba FARDC inakuwa kabisa katika hali ya kuwa seriosite, yani inakuwa na seriosite na inaendelea kupiga vita kama inavyokuwa. Basi tunachokiomba wakuu viongozi wa FARDC, tunawaomba ya kwamba watie kila kitu kyote munjia ya usawa, waache kula rushwa na waache kupatia adui nafasi njia ama kumwachia wakati. Ikiwa kweli wamependa kabisa nchi ya Kongo, ni sherti wa kuwe na umoja pamoja na wazashu. Hawa ndio tunaowaona kama vile waskari, maana wamejitoa na hawa hawalipwe, lakini wametumika kazi ngumu sana. Na FARDC imepokea, imepewa pesa, imepewa chakula, kila kitu, lakini kwenye mapambano yote wanaacha, wanakimbia. Na hapa inaleta huzuni kwa raia wa Kikongomani. Kwa siku ya sita iliyopita, M23 ili accueillir ama ilipokea watu kutoka huko ngambo za Rwanda, kusema ya kwamba wao ni wa refugee ambao ni wakimbizi ambao walikuwa wakikimbilia huko ngambo za Rwanda katika kambi mbalimbali huko, nao wameingia katika muji wa Bukavu. Na hapa tumejiuliza hawa marefugee wanaenda wapi na watakaa wapi na vitakuwa namna gani? Lakini tumejikuta kwamba watu wengi watafariki ili kwamba hawa wapate nafasi ya kuishi, maana kuna shamba ambazo ni za wengine, nyumba ni za wengine. Hawa watu hatujue mahali ambapo wanapoenda.
Na hata walipoingia ndani ya mji wa Bukavu walipotelea ndani, hatukujua waliwatia namna gani, fasi gani, mali gani. Na hapa wengine wanasema hawa ni waaskari ambao wamevaa mavazi ya kisivilian, na hapa wamesema ya kwamba wao ni wakimbizi, labda sivyo. Katika siku ya jana kama vile mlivyosikia, jana ilikuwa ni siku ya kwanza. Mlisikia kwamba wazalendo wameingia kabisa katika mji wa Bukavu kwa ngambo za Garale na ngambo za Chiriri huko na hata ngambo za Bagira, na walifanya kabisa mambo inayokuwa na kuhitajika na kuangamiza wa M23 wa tano, na walipowaangamiza walipita wakirudi, yani walikuwa naleta message na wakaiacha pale ku TV. Na hapa kabisa wazalendo walipita narudia wakachukua gari la M23 pamoja na vifaa vya vita ama bunduki saba. Tena ni bunduki kubwa ambazo kabisa zinaweza zikafanya kazi. Wazalendo wanaendelea kabisa na hali ya kupigana huku ngambo za Walungu, nikikwambia tu kwamba Walungu mambo ni moto sana. Huyu ni Maeshe Mandevu ambaye kabisa anaendelea kufanya kazi hapa akiwa pamoja na Foka Mike hapa ngambo za Walungu kabisa, na mambo imekuwa matata. Katika habari za uongo ambao tunaendelea kusikia ya kwamba M23 imefika Kilungutu, na hapa tumeulita watu wa Kilungutu wanatuambia ya kwamba hawajaona M23 ila wako wanasikia kama wako Walungu. Alafu hapa tumejiuliza wanaweza wakafika Kilungutu, hawajakamata ngambo Burale, hawajakamata Walungu, hawajakamata Tubimbi, Kilungutu watafika namna gani? Na wengi wanaendelea kutapanya habari za uongo wakisema ya kwamba Foka Mike ameisha kula rushwa na kupana njia. Angalisho wa ndugu wa Kongomani ambao mmekuwa pamoja nami, musiende mkisikiliza kila aitaye Bwana Bwana, na waambie ya kwamba Foka Mike gisi tunavyomjua, sidhani kama anaweza kuwa msaliti wa nafasi fulani, ama akikula rushwa maanake na Maeshe naye atakuwa amekula rushwa. Na hawa tunawajua kabisa, hawawezi wakapane mngini ovyo ovyo, sababu wanajua kama wanapopana mngini wanakuwa wamepana watoto wao, mama zao, ndugu zao katika mikono ya jambazi, na jambazi hana huruma. Mnapoona mnavyoona hizi habari zinazotembea kwenye mtandao, fanyeni angalisho na kuzitapanya mahali, maana kuna masauti ya watu ambao ni Wakongomani ambao wako se ya adui. Mjue kama tunakuwa Wakongomani sote, lakini kuna wale ambao wanatumika na adui wakiwa kabisa na habari nabo na wako ndani ya magroup da WhatsApp, na kuko wale ambao wanakuwa na mitandao yao kibinafsi ambao wanaingiza kila leo sauti za kupokonya na kutaka kuchafula wazalendo. Fanyeni angalisho na hawa watu ambao wanataka kumchafula mzalendo. Mnajua arme kubwa ambao adui anatumikisha ni uongo, na hapa kabisa anapotumia uongo na atatumia na pesa. Na kila leo nataka kuwaambia ya kwamba msipokuwa macho, yani tutakuwa wachakaa wa watu, na hapa kabisa si vizuri, si vizuri, si vizuri kabisa sana.
Nikikwambia tu kama huku ngambo ya Minembwe, Minembwe kabisa, Minembwe vita inakuwa vita, WAZALENDO hapa niko nasema Ngoma Zito pamoja na mtetezi huko wakigusa unduki kabisa vizuri, wakigusa silaha zao vizuri na kumpiga adui Makanika ama Twirwaneho. Nikisema Makanika nasema Twirwaneho. Na hapa kabisa wamewapiga na kupokonya miji yote ya Minembwe, na hapa wamesimamia Kabela, na nikikwambia tu kwamba wameisha kudhibiti eneo ambayo Twirwaneho ilikuwa ikidhibiti. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe ni Holly Official. Nikikwambia tu ya kwamba Ngoma Zito yeye ameapa, anasema ya kwamba eyakoya eya soki zako kufa tukokufa me mboka na biso ekokende te. Hapa wametutia moyo, lakini tumejiuliza wengi, mara nyingi wametutia moyo, lakini tena wanaituvunja. Na hapa tumejiuliza mengi sana. Wale ambao wamesema ya kwamba Sange tombe, wamesema ya kama Kamanyola tombe, wamedanganya. Baada ya M23 kushindwa Plaine de la Ruzizi, maana wamekutana kunakuwa WAZALENDO wenye kuwa na ferme, yani wamekuwa wako na umoja na wamekuwa na nguvu nyingi sana. Wameanza sasa kuatake ngambo ya Mwenga, Kilungutu, wameanza kuatake Kamituga, wanaanza kuatake hizi njia sasa za Walungu na kabisa na huku ngambo za Burale, yani wanaanza kuatake hii route numero 5 ya kwenda Burega Shabunda, na hapa kabisa inakuwa ni nguvu sana. Nakwambia kwamba Wamshi na Warega na Wanyindu wote wanatia nguvu fasi moja ili kwamba wapate kumuzuia asingelienda katika hali ya kasi kufikia Mwenga. Na hapa kabisa Burale WAZALENDO wanaendelea kufanya kazi ya kumfyeka adui, maana adui ameacha njia za Uvira, anahamia kwa njia hizi za pili huku, ili kwamba angalie kama anaweza akakate na kujielekeza ngambo za Minembwe, yaani amekosa njia. Na hapa wengi wanaanza kusema ya kwamba Foka Mike iko anaongea nao na kula rushwa, lakini hizi habari hatuziamini. Tumesema ya kwamba hatuziamini. Wewe utaziaminije? Eh? Yani ndugu yangu Foka Mike anaweza naye akala ama akakula rushwa, hmm? Wandugu zangu, mutupatie commentaire zenu, mutuambie kama eske naye, sababu wote ni watu na wote ni Wakongomani, na zaidi ya yote mara nyingi kuna watu ambao wamejifananisha na hapa mambo inakuwa matata. Na hasa tunataka tuulizane, Foka Mike anaweza akapane nafasi? Foka Mike anaweza akakule rushwa? Ah, la hasha, sidhani kabisa, sababu akikula rushwa atakuwa amepana watu wengi sana, na confiance ambao Wakongomani walikuwa nayo kwa ajili ya wenzao Wakongomani itakuwa imeshuka mara dufu. Na hapa Foka Mike yeye kwa asili yake hali rushwa wala kwa asili yake akule kitu cha mtu, na anapigania nchi yake. Acha tuangalie ni kitu gani kinachoendeka mbele. Eske gouvernement inasema nini jili ya hivi vitu? Naona gouvernement inanyamanza zaidi sana, haisemi kitu. Ila jana kwa muji wa Kinshasa kulionekana maaskari elfu ambao wamefanya mwelekeo wa kutembea katika muji wa Kinshasa na kuonesha nguvu mpya ambayo FARDC imekuwa nayo, gari nyipya, vitu vyote vipya, yani equipement militaire ya nguvu Lakini yote wanapoileta huku M23 inaishika hapa. Commandement, tungelipenda commandement ya FARDC baigeuze sana tena sana, baipatie bazalendo, yani ile commandement baipatie bale bagénéral ya bazalendo benye biko nguvu, na zaidi ya yote wakamate wazalendo wawapatie nguvu ya chakula na nguvu ya munitions. Hapa inaweza kuwa vizuri sana. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Yaani ukitaka habari nyipya ni hapa.